In you.
Bwana
Say it, y'all.
Tuwevie hivi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ninashukuru Mwenyezi Mungu. Na ni Jumapili nyingine ambayo nataka kuleta neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, na neno la Bwana tunapolisoma ni vizuri tuwe tunaelewa na tunajua neno la Bwana linakuanga hai, na neno la Bwana huwa linaleta uhai katika maisha yetu katika jina la Yesu. Na neno la Bwana lina nguvu, kumaanisha linaleta nguvu za Bwana katika maisha yetu. Nataka kuzungumza kuhusu ujumbe unaosema ya kwamba never give up, trust God. Ya kwamba usiwahi kufa moyo, bali uzidi kumtumainia Bwana. Na wakati Mungu alikuwa ananipea neno hili, nilikuwa ninaliangalia kwa njia ya kuona ya kwamba unapoona Mungu akizungumza akituambia ya kwamba tusikufe moyo, kumaanisha kuna watu ambao wanapitia katika mambo, wanafika kiwango ya kwamba mtu anahisi ya kwamba mahali ambapo penye nimefika mimi ninasikia kana kwamba nimekufa moyo, nimesikia kana kwamba sitaweza kuendelea tena. Na mwanadamu ama Mkristo huwa anapatwa na changamoto, anapatwa na challenges katika maisha yake. Na challenges zile ambazo zinapata mtu zinaweza kuwa zimekupata ama zinakupata kiwango ambayo unaona kweli kabisa, mimi na hii challenge ninaona kama Mungu hayuko pamoja nami, ama ninaona hii challenge ni kama sitaiweza. Iwe ni challenge katika biashara ndio imekupata wewe, ndiye ninanenea siku ya leo. Iwe ni challenge katika jamii yako, ni wewe ninanena na wewe. Iwe ni challenge katika masomo, in every area katika maisha yako, no matter the challenge yenye imekuja, wewe ndiye nimekuja na ujumbe wako na wa kukuambia ya kwamba usikufe moyo. Hata kama umesukumwa kiwango kabisa, unasikia mimi nimekufa moyo, nimekuja kukueleza usikufe moyo. Endelea kumtumainia Bwana na Baba wetu ataweza kutenda kile anataka kufanya na kutenda na maisha yako katika jina la Yesu. Na kwa uwezo wa Bwana tutaweza kujitia moyo na mama mmoja ambaye ako katika kitabu cha Marko 5 aya yake ya 25. Tuone ni mama ambaye alipitia mambo mazito, na hakupitia mwaka moja, hakupitia miaka miwili, na wala hakupitia miaka mitatu. Akapitia mambo ambayo ni jambo ambalo sorry lilikuwa na uzito na lilikuwa na aibu sana katika maisha yake. Lakini huyu mama hakukufa moyo hata siku moja. Na ndio nimekuja kukuencourage ya kwamba inaweza kuwa kile unapitia siku ya leo kimefanya umefika mahali unahisi is like ume give up na maisha, umekufa moyo. Tukihesabu inaweza kuwa haijakuwa imefika idadi ya miaka ile ambaye huyu mama alipitia. Na tutajifundisha watu ambao wamepitia kipindi kizito kilichowachukua si mwaka mmoja, si miaka miwili, ikawa miaka mingi zaidi, na hawakukufa moyo. Na ni kwa sababu ya kutokufa moyo wakasimama na wakaendelea kumtumainia Bwana, Bwana akaonekana. Ndio nimekuja kukuambia mpendwa ya kwamba unapotumainia Bwana katika hali ambayo unaipitia, no matter iko na uchungu kiwango gani ama iwe na aibu kiwango gani, because kuna challenges zingine ziko katika maisha yetu, kiwango ambayo inakuwa beyond mpaka majirani wanajua na wanaanza kuiongea, inakuwa beyond mpaka marafiki wanaijua na wanaanza kuiongea, inakuwa beyond mpaka watu wa kanisa ambao ungewadhamini zaidi ya watu wote, inawafikia na wanaanza kuongea. Hata kama challenge yako inaweza kuwa imeenda beyond ya hizo vitu zote ambavyo nimevitaja, hauna nafasi ya kufa moyo, uendelee kumtumainia Bwana. Kwa uwezo wa Bwana nisome neno hili, maandiko machache zaidi, tuanzie pale mstari wa 25, that is Mark chapter 5. Biblia inasema there was a woman who had suffered.
Spent all her money, but instead of getting better, she got worse all the time. She had heard about Jesus, so she came in the crowd behind him, saying to herself, "If I just touch his clothes, I will get well." She touched his cloak, and her bleeding stopped at once. And she had the feeling inside herself that she was healed on her trouble. At once Jesus knew that power had gone out of him, so he turned round in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" Jehova, ninaomba ukaweze kulibariki neno lako katika jina la Yesu. Kwa uwezo wako Bwana, ninaomba ukaweze kunitumia kadri na uwezo wako. Jehova, ninaondoa kila kizuizi na pingamizi zote ambazo huingia wakati neno lako linaendelea. Jehova, wacha mawazo yetu na fikira zetu zikaweze kushikamana nawe, na ili tukaweze kuelewa kile unanena nasi, kwa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Ninatumai ya kwamba hadithi ambayo nimeisoma ni hadithi ambayo unaijua na ni neno ambalo umelisoma, lakini neno hili kuna mambo ambayo inataka, neno hili kuna jambo ambalo linataka kutufundisha. Ni kwa sababu ya mambo yale ambayo huwa inatupata katika maisha. Kitu ya kwanza ni vizuri kujua ya kwamba mambo ambayo huja katika maisha yetu ni mambo ya kawaida. Kama vile maandiko inasema in the book of 1 Corinthians chapter 10 and verses 13, ya kwamba iliyokupata wewe ni ya kawaida ambayo hupata binadamu. So kumaanisha katika maisha ambayo tunayaishi, either jaribio limekuja katika maisha yako, upande wa kazi, limekuja kwa ndoa, limekuja kwa biashara, limekuja kwa huduma, limekuja katika ofisi ambayo unayoifanyia kazi. Maandiko huwa inatutia moyo, inatuonyesha ya kwamba ni jaribio ambalo ni la kawaida ambalo linapata mtu yeyote, sio wewe wa kwanza. Kile unapitia siku ya leo na kile unajaribiwa nacho siku ya leo, nothing special. Kuna mtu mwingine amewahi pitia the same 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 temptation, lakini Mungu akamsaidia na akaweza kuovercome. Kuna mtu ambaye alipitia the same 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 issue ambayo unaipitia. Hivyo ndivyo neno hilo ambalo huwa linajaribu kutuonyesha. So mama huyo ambaye tunajifundisha na yeye akapatwa na temptation katika maisha yake, na jambo ambalo lilimpata ni jambo ambalo lilikuwa na aibu. Kumaanisha katika maisha yetu ambayo tunayaishi, wapendwa, kuna mambo inatupata ambayo iko na aibu, kiwango ya kwamba hata kuongea na watu na majirani hauwezi, kiwango ya kwamba hata kuambia rafiki wako ambao ni wa dhati wa karibu zaidi, wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Kwa maana ukiangalia jambo ambalo limekupata katika maisha yako, unaona kweli jambo hili liko na aibu, likapata huyu mama. Na mama huyu jambo hili ambalo lilimpata, maandiko inasema ya kwamba alikuwa na jaribio ambalo lilikuwa limempata. Alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu. Na alipokuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu, challenge hii maandiko inatuonyesha ni challenge ambayo ilisukuma huyu mama for 12 good years, miaka 12. So kumaanisha mama kutokwa na damu miaka 12, it was not easy. Kila siku akiamuka jambo hili. Jambo la kwanza ni kitu inatuonyesha hasara kubwa ilikuwa ndani ya nyumba ya huyu mama. Kwa maana mtu ambaye anatokwa na damu kiwango ambayo tunaambiwa na neno la Bwana ni mama ambaye alihitaji kutafuta vifaa vya kujisaidia angalau aweze kuzuilia damu isimwagike, isilete aibu zaidi katika maisha yake. Maandiko inatuonyesha ya kwamba jambo hili ni jambo ambalo huyu mama, kitu Ni kwa sababu ya ugonjwa fulani imekusukuma, imekupeleka. Usidanganywe na shetani. Ukiwahi gonjeka uingie katika hospitali ni dhambi umefanya. Hapana. Huyu mama hatujaambiwa kuna dhambi ambayo alikuwa amefanya, lakini ni jaribio ambalo lilimpata kama venye linaweza pata mtu mwingine yeyote. Lakini huyu mama, kile kitu kinanifurahisha katika maisha yake ni mama ambaye hakuwa na kufa moyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Akawa akienda hospitali, na kwa sababu tumesoma na wewe, maandiko imesema ya kwamba verses 26, even though she had been treated by many doctors, underline the word many. Huyu mama alikuwa ametibiwa na madaktari wengi, si daktari mmoja. Kumaanisha katika kijiji kile huyu mama alikuwa anaishi, akisikia kuna specialist ametokea mahali fulani, kuna daktari huu, kuna daktari huu, alikuwa ametembea kwa madaktari wote akijaribu ni wapi ambapo nitaweza kusaidika. Lakini jambo la kushangaza ni ya kwamba she had spent all her money, akatibiwa na madaktari wengi kiwango ambayo maandiko inatuambia akatumia pesa zake zote. Na huyu mama bado alikuwa na pasta wake, lakini huyu mama akajua jaribio hili ambalo limenipata ni la kawaida, nikingojea Mungu na nikose ku give up, siku moja Mungu atanipea mlango wa kutokea. Pesa zake zote, kila pesa ilipokuwa inaingia mikononi mwake ilikuwa inaenda kwa daktari fulani. Akiona pesa kiwango fulani, badala ya kununua nguo, badala ya kujisaidia katika maisha yake, pesa zake zote zilikuwa zinaingia katika maisha yake, zilikuwa zinaishia mahospitalini. Maandiko inasema ujue huyu mama alikuwa na temptation ambayo huwa anani encourage sana. Pesa zote zimeisha, but instead of getting better she got worse all the time. Unajua kuna mapepo zingine unaweza peleka mpaka kwa daktari mpaka ujiulize hizi ni gani? Uniambie ya kwamba unaenda hospitali, unaenda mpaka kwa daktari yule ambao unasikia ni mkubwa zaidi, badala ya kupona ndio inazidi. Kumaanisha huyo mama alikuwa akitoka katika chumba mahali ambapo wameongea na daktari, daktari anamdunga, anampea madawa, anamweka shindano, akifikiria ninaenda nyumbani, shida yangu imeisha. Maandiko inasema ndiyo ilikuwa inazidi. Uniambie ya kwamba huyu ni mama ako na imani kiwango gani? Mama ambaye hakukufa moyo. Wapendwa, kwa nini ukufe moyo? Na tunaencouragewa na mama kama huyu katika maandiko, ambaye damu ilitoka miaka 12, pesa zake zote zikaisha. Yeye hakutukana Mungu. Yeye hakuanza kusema kanisa hakuna nguvu. Yeye hakuanza kusema wachungaji hawanisaidii. Yeye hakuanza kusema hakuna Mungu mbinguni, hakuna Mungu ambaye, yani Mungu hayuko, hasikiaki maombi yangu. Hakuna mahali ambapo usome neno hili na version zote za Biblia utapata huyu mama alinung'unika. Kile tunasoma ni mama aligonjeka na pesa zake zote akazitumia zikaisha. Wapendwa, pia jirani, kuna temptation inaitangwa hivi, inamaliza pesa zote zote, unabaki empty handed, hauna chochote. Sijui kama umewahi level ya pesa kuisha, Shimo, zikiingia zina shimo, zikija zinaingia hapa, zikija zinaingia pale. Lakini maandiko inatuonyesha huyu mama hakukufa moyo. Kwa nini ukufe moyo? Ni kwa sababu ya hiyo jaribio ambayo unaipitia. Tukiendelea, maandiko inatueleza ya kwamba verses 27, she had heard about Jesus. Alikuwa amesikia habari ya Yesu. Katikati ya kwenda hospitali kutibiwa na madaktari wote, pesa kuisha, kuwa katika jangwa ya kukosa fedha na uko na ugonjwa, aidha ni ugonjwa wa biashara, aidha ni ugonjwa katika maisha yako. Nikitaja unajaribu kuangalia ile jangwa ambayo umeingia yenye ilipata huyu mama, alikuwa anasikia habari ya huyu Yesu. Maandiko inasema, so she came in a crowd behind him. Mama huyu finally, ukiangalia pale mwanzo tunaona kile kilifanyika. Yeye alikuwa ameenda kwa madaktari zote, hapati suluhisho. Pesa zake zimeisha, bado hapati suluhisho. Hilo ni jambo linakuambia ya kwamba unaweza fikiria ya kwamba kupata pesa ndiyo suluhisho. Hiyo si suluhisho. Ukuje kanisani unatafuta Bwana ukiambia Bwana, nikikuwa milionea mimi nitakuwa salama. Nikiwa bilionea mimi nitakuwa salama. Wapendwa, pesa siyo suluhisho. Korona imetokea, tukaona watu ambao walikuwa wanajitupa kutoka ghorofa za juu, na ni watu ambao ni millionaires. Tukaona walichukua pesa zao wakaenda wakazitupa kwa barabara, kwa maana to them walikuwa wanafikiria nikiwa milionea niko salama. Wapendwa, ikiwa unaweza tafuta Mungu katika maisha yako, wewe ukuwe milionea ufikirie ndio utakuwa na suluhisho. Suluhisho si pesa. Suluhisho si kuwa na daktari fulani, dokta fulani. Dokta mwingine hata consultation fee kumuona hata haijafika pesa zako zote zikiletwa pamoja haiwezi fika kiwango ya consultation ya kuona daktari fulani. Kuna watu wanajuanga hata afya yao katika maisha yao ni pesa ambazo ziko katika mfuko wao. Wanajuanga hata watoto wao they are safe kwa maana mifuko yao imejaa pesa. Anajua ya kwamba mtoto akiwa na shida, manamba simu yake ikitafutwa ina doctors, doctors and doctors ambao wamejaa katika simu, ya kwamba daktari hata anaweza kuja kutibia mtu kwa nyumba, wacha kwenda hospitali. Hiyo siyo suluhisho. Huyu mama alipotembea katika hiyo laini yote ya madaktari, suluhisho haikupatikana. Pesa alikuwa nazo, suluhisho bado haikupatikana. Lakini kwa sababu alikuwa amesikia kuhusu Yesu ambaye ni Simba wa Yuda, maandiko inasema huyu mama akajinenea katika moyo wake, na watu wamejaa, ni wengi zaidi, na mama huyu ana shida, damu inatoka, ananuka, hakuna ambaye wanaweza mupenda. Mama huyu, maandiko inatuonyesha alipojizungumzia ndani yake akasema ya kwamba na kumbe nimeona sio pesa, sio daktari ninahitaji, ninahitaji Yesu ambaye nikienda nishike pinde la vazi yake nitaweza kupona. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mama hakukufa moyo. Huyu mama hakukufa moyo, akajua ya kwamba aliye na uwezo wa kusettle my case ni Yesu mwenyewe. Wapendwa, shida ambayo unaipitia, atakayeweza kusettle your case sio jirani.
Unayoyapitia. Jina la Bwana lipewe sifa. So kanisa, nimekuja kukueleza ya kwamba jambo ambalo linafanya ujue Mungu hajamalizana na wewe, wakati unalala kila usiku na umeona siku kama ya leo, wacha kukufa moyo, wacha kuona kana kwamba Mungu alikuacha, wacha kuona kana kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Kila siku unapoona siku mpya, unaambia Mungu, na kumbe haujalimalizana na mimi. Mungu angekuwa amemalizana na wewe, haungekuwa. Watu wenye Mungu amemalizana na wao wako huko makaburini, lakini wewe bado uko na ndani ya kukua katikati ya hiyo shida ambayo unaipitia, kwa sababu Jehova hajamalizana na yeye. Kenye unahitajika kufanya ni kumwangalia, ni kumsongea. Kuna nafasi yako na kuna nafasi ya Mungu. Nafasi ya Yesu katika maisha ya huyu mama, alijua mimi itanilazimu mimi mwenyewe niondoke, nimenyane na umati, niingie katikati ya umati, nishike pinde lake na nitaweza kupokea uponyaji. Wapendwa, in this salvation ni mambo na kulipa gharama. Usikae chini, wache kukaa chini kulia, wache kukaa chini kuhuzunika, wache kukaa chini kuona kana kwamba Mungu amekuachilia. Hakuna mtu Mungu ako na uchaguzi, uchunguzi na yeye. Atuseme Mungu anachagua fulani na watu wengine hawapendi. Hapana. Huyu mama akajua nafasi yangu ndio nipate uponyaji. I think huyu ni mama ambaye alifaa kupelekewa mkutano kwake. Huyu ni mama hata kanisa ambalo alikuwa analienda, viongozi wangekuwa na good arrangement na wapange venye wataenda kutafuta Yesu wamleta kwa huyu mama na kuja muombe, kwa maana hii shida imetembea miaka 12. Lakini hapana, wapendwa, usikae chini, simama, kanyaga hatua, tembea, fanya gharama, ukutane na Yesu, karibia Yesu, wache kugive up, wache kusema ya kwamba ni kana kwamba mambo haiwezekani. Mama huyu hakukaa. Mama huyu alijua the only thing ninahitaji kufanya ni kuingia kumenyana na hawa. Akajua ya kwamba umati huu ninaouona ni umati ambao unaniambia hata hawa watu wanahitaji huyu Yesu. Na kwa maana aliona suluhisho lake liko kwa Yesu, akaingia. Na usifikirie ya kwamba hakuwa na kanyango, usifikirie ya kwamba hakuwa na tusiwa. Wapendwa, unaposhika laini ya kutafuta Mwenyezi Mungu ambaye atakupia suluhisho katika maisha yako, it is not that easy. Kuna kumenyana. Kuna watu ambao wako mbele wanaanza kuleta block ndio usiweze kupenya na ndio usiweze kupita na ndio usiweze kushika kile Mungu anataka ushike katika maisha yako. Huyu ni mama ambaye angetokea hivi umati wote urudi nyuma na watangaze waseme, yenyewe huyu mama ako na shida kubwa, tuondokeni. Lakini hatujasoma hivyo. Maandiko, hakuna mtu ambaye alikuwa anamhurumia. Wapendwa, nikuambie this for free, hakuna mtu atawahi kuhurumia kwa hiyo shida unayoipitia. Unangojeanga hata watu wakuhurumie. Unapoingia to a situation ambayo umefinywa na mambo, kenye watu wanaweza afford kwako ni kukuchekelea na kukuongea. Hakuna kitu kingine. Unapoenda chini, unaingia chini kiwango umasikini imekukamata vizuri. Kenye marafiki wako wataafodi kwako ni kukaa vikao waongee moshene na watakula na mambo yako, wanaamuka nayo, si huruma. Hata wakija karibu na wewe wanakusongeaga kama wanakuhurumia, lakini wanakujanga kutaka kujua umasikini umekupeleka level gani, ndio wajue vile wataenda kuongea. Kanisa la Mungu, atakaye kusuluhishia mambo yako ni Yesu mwenyewe. Wachana na watu. Huyu mama alifika mahali akaona kumbe hata madaktari hawataweza.
Wao ameandikwa kwa Biblia ati alienda kumsaidia, akamwambia dada yetu, Yesu anaponya, kuja tukupeleke. Akaambiwa na ndugu yake, my sister, ninataka tuende. Ni yeye mwenyewe kenye alisikia akajua kuna Yesu, na huyo tu ndiye anaweza settle my case. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama unagojea marafiki wako wakusaidie ati uweze kusuluhisha shida ulio nayo, hawatakusaidia. Hawatakusaidia. Kenye watafanya, watasikianga, wanatoa hapo, wanapeleka kwingine. At the end of the day, kwa nini huyu mama tulijua ametokwa na damu? Na yeye alikuwanga ni yeye na daktari, kwa nyumba kwa daktari, kwa nyumba kwa daktari. Kuna watu walikuwa wanaenda kuangalia mama fulani anaendelea namna gani, wanapata huyu mama anatokwa na damu. Sidhani huyu mama hata alikuwa na rafiki. Marafiki wake walikuwa wameenda mbali sana, na alipo marafiki na akaona hana mtu, ndiye akamsongea Yesu. Wapendwa, kile kinafanya saa zingine tuna give up katika maisha yetu ni kwa sababu tu ya kukaa na katika surrounding ambao tunakaa, maneno yetu tu ni watu tunapea, maneno yetu tu ni marafiki tunapea. Yesu anataka uache kukufa moyo. Kenye unapitia, yeye ndiye anajua kusettle. Kenye unapitia, yeye ndiye akona suluhisho. Hebu nimalizie na Luke 18:35. Alafu tuone ya kwamba vile itakuwa. Luke 18:35. Wapendwa, ni vizuri tujue ya kwamba Yesu mwenyewe ndiye akona suluhisho ya mambo yetu. Wacha kufa moyo. Hata wewe student in the house, wakati result zako haziko vizuri, haziko salama, marafiki zako kenye wanaweza afford kusema ni kuongea venye haushikagi masomo. Hawana suluhisho, hawatakusaidia. Atakaye kusaidia na aweze kusettle your case, Jesus himself. Na huyo ndio unahitajika kumsongea na moyo wako wote. Ondoa marafiki, wache kutafuta Mungu na wholesale, tafuta Mungu personal, you alone. Usiniambie ya kwamba huyu mama katika kile kijiji yeye ndiye alikuwa mgonjwa peke yake, lakini alijua mahali shida imemfikisha. Miaka 12 akajua hii si rahisi. Huu si wakati wa kungojea ati nitafute mama mwingine fulani alikuwa na homa ama alikuwa na ana faint faint. Hakutafuta wagonjwa wengine, akawaambia unajua kuna Yesu nimesikia naponya, si twendeni tukaponywe. Alijua it's me alone. Wakati utatoka kiwango wewe mwenyewe kujibeba na shida yako, uweke marafiki chini na uone Yesu msongee, hapo ndipo utapata suluhisho katika maisha yako. Hebu angalia huyu na yeye ambaye alikaa katika birika. Maandiko inasema for 38 years. Kwa nini hii shida yako inakupea stress? Kwa nini hii kitu ambayo umepitia inataka, shetani anataka uwe na stress? Na unajua, let me tell you, magonjwa ingine inapata watu sana sana wa Kristo inaletwa na stress juu ya mambo ambayo tunayapitia. Unapitia stress, unasikia mtu amepatwa na pressure, amepatwa na depression na magonjwa ingine mengi ambayo inakuja. Wapendwa, usiruhusu shetani akufikishe kiwango hiyo. Huyu na yeye, maandiko inatuonyesha ya kwamba alikuwa ametoka, alikuwa amekaa mahali for 38 years. Tukianzia verses 35 inasema, as Jesus was coming near Jericho, there was a blind man sitting by the road begging. Alikuwa amekaa kando ya barabara akiombaomba. Maandiko inasema, when he heard the crowd passing by, he asked, what is this? Aliposikia watu na umati unapita, akauliza ni nini hii?
They told him. He cried out, "Jesus, Son of David, take pity on me." The people in front scolded him and told him to be quiet. But he shouted even more loud, "Son of David, take pity on me." Unapata ya kwamba tunajifundisha na huyu ambaye alikuwa ni kipofu. Kwanza tusijifundishe na huyu ambaye alikuwa amekaa in John chapter 5. Huyu alikuwa amekaa for 38 years. Hata huyo anaandamana na laini hii. Alikuwa amekaa katika birika for 38 years. Lakini hebu tujifundishe na huyu kipofu ambaye alikuwa amekaa katika barabara. Maandiko inasema alikuwa amekaa kando ya barabara akiombaomba. Watu unaonanga ukipita anasema saidia, saidia. Huyu mzee alikuwa huyo saidia. Akisikia mtu akipita anasema saidia, na ni watu ambao tunawaonanga. Lakini huyu mzee akawa desperate for many years. Lakini akasikia umati wa watu ukipita, watu wakipiga kelele. Akauliza ni nini? Akaambiwa ni Yesu anapita. Maandiko inasema akaanza kumulilia Yesu, akimwambia Yesu nisaidie. Na ukitaka kujua watu ni wabaya, alipokuwa anaita Yesu, watu walikuwa wanamnyamazisha. Wanamwambia nyamaza, wewe unapiga kelele. But the more alikuwa anamuita Yesu, lakini maandiko inasema hakunyamaza, akapaza sauti yake zaidi, ikafikia Yesu. Maandiko inasema Yesu alirudi akaja akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, mimi nataka kuona. Yesu akamwambia, pokea kuona, imani yako imekuponya. Wapendwa, watu ni wale wale tu, the same people walikuwa wanamunyamazisha, lakini yeye akajua hata kama mnaninyamazisha katika maongeo ambayo mtaongea juu ya kile ninapitia. Watu wanajua kile unapitia katika ndoa. Watu wanajua kile unapitia katika biashara. Wanajua kile na uchungu unapitia katika huduma. Usinyamaze, paza sauti yako zaidi. Hata kama watakuambia nyamaza, hata kama watakuambia umeenda kanisani sana, hiyo ndio kunyamazishwa. Umejitolea sana, wanaanza kukunyamazisha. Unamwabudu Bwana sana, wacha. Wapendwa, maandiko inatuonyesha huyu mzee alizidisha zaidi. Kama ulikuwa unaingia kuomba mara mbili, wanakuambia umeomba sana, unaongeza, unakuja mara nne, mara tano. Huyu jamaa ndivyo alivyofanya. Maandiko inasema wakati sauti yake ilienda zaidi, ikamfikia Yesu. Wapendwa, hawa watu wanakunyamazisha. Yesu anataka upase sauti zaidi. Na aliuliza huyu jamaa, unataka nikufanyie nini? Na akapata kuona. Kumaanisha kama maisha yako ilikuwa imepofushwa, kama ndoa yako ilikuwa imepofushwa, kama kulikuwa na upofu katika maisha yako in every area, Yesu ndiye ako na suluhisho. Hata kama unaona biashara haileti faida, wengine wanaingia katika biashara, badala kurudi na faida nyumbani, anarudi na hasara nyumbani. Aliye na suluhisho wa biashara kama hiyo ni Yesu mwana wa Yuda. Naomba tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu, ni nani huyu ambaye amefika kiwango, amefinywa na mambo, amekufa moyo, ameanza kuona liwe liwalo? Hata kama mtu huvumilia, hii siwezi vumilia. Mimi nimekuja kukuambia hiyo ndiyo Yesu anataka uvumilie. Never give up. Wacha kukufa moyo. Kuna yule ambaye ako na suluhisho, yule ambaye ataweza kusettle your case. Na unajua uzuri wa Yesu, anajua kusettle case ambazo mpaka serikali kuu imejaribu kuzisettle, imeshindikana. Ni mambo gani ambayo iko katika maisha yako, iko katika ndoa, iko katika biashara? Nimekusukuma, umefika mwisho, unasikia hapana, mimi siwezi tena, sina Yesu alinituma nije nikuambie, wacha kukufa moyo. Yeye tu ndiye ataweza kukusaidia. Mtumainie, endelea kumtumainia Mungu. Endelea kuweka tumaini lako lote kwake. Usikufe moyo. No matter ni miaka mingapi. Wacha kuhesabu miaka. Wengine wanaambia Mungu, shida niliyo nayo hapa, nikiangalia miaka 5 imepita, nilikuwa na the same same case. Nikiangalia miaka 10 imepita, the same same case niko nayo, ndio niko nayo hapa. Wacha kukufa moyo. Huyu mama alipokuwa mwaka wa 8 alikuwa anatoa ushuhuda kama wako. Anaambia marafiki zake, the same case nilikuwa nayo mwaka wa kwanza, niko miaka 8 ndio hii. Lakini kumbe ilikuwa imebakia ingine 4. Mimi nimekuja kukuambia wacha kukufa moyo. Yesu amekuja ndio kutatulie mambo yote unayoyapitia. Funga macho yako tunapomalizia. Jehova, ninakushukuru. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Ambia Bwana akupe neema zaidi kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ulikuwa umefika kiwango ya kuona kana kwamba hautaweza tena. Ukaona kana kwamba Yesu hawezi. Huyu mama angefika miaka 10 na aone kana kwamba Yesu hawezi kusaidia. Hakujua the 11th hour imefika. 11th hour ya mwanadamu ikifika ya Mkristo, hakuna ambaye yote huwa anazuilia. Wapendwa, siku yako imefika ambayo Yesu ameona kila umepitia, changamoto, machozi na aibu zote ambazo umezipitia. Pia nakuambia wacha kufa moyo mwanangu, wacha kufa moyo, wacha kufa moyo. Mimi niko pamoja na wewe, niko nikusaidie, niko nikuinue, niko nikupiganie katika jina lako takatifu. Jehova, ninakushukuru, ninakuinua. Hatutakufa moyo Bwana, kwa jina lako mighty Redeemer. Waliokuwa wamekufa moyo Baba yangu, ninawaombea katika jina la Yesu ya kwamba hawatakufa moyo, kwa maana suluhisho limekuja. Wapendwa, Yesu ameleta suluhisho katika maisha yako. Haijalishi ni mara ngapi, haijalishi ni miaka mingapi, lakini Yesu anataka umwangalie. Yesu anataka umtazamie. Wache kuangalia watu wenu, wache kuangalia marafiki, wache kutafuta tafuta hapa na pale ati ambao wamebeba msaada wako. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza ni kwa sababu ya kanisa na watu hawa. Imanueli, jina lako litukuzwe na hata libarikiwe. Ninaombea mioyo ya watu wale ambao baba wetu walikuwa wamekufa moyo. Ninataka uinue mikono wako mahali ambapo uko tu. Ikiwa ulikuwa umesukumwa na mambo umekufa moyo, ninahisi neema ya Bwana jipya, na ndio Bwana aweze kukutatulia hiyo kesi, na ndio Bwana aweze kusettle your case. No matter the challenge, no matter aibu ambazo unazipitia, lakini kuna yule ambaye ako na suluhisho, na huyo ndiye tunamuita siku ya leo. Ninainua hawa ambao Bwana wameinua mikono yao, ni wapendwa ambao Bwana walikuwa wamekufa moyo, ni kwa sababu ya mambo ambayo Bwana wameyapitia. Wamepitia kiwango ya kufika mwisho, lakini Bwana umekuja na suluhisho. Ninaombea Bwana chochote ambacho wanapitia katika maisha yao. Vile Bwana ulifika kwa huyu mama aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12, hivyo ndivyo Baba wetu umefika kwa hawa. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, onekana juu ya maisha yao, onekana juu ya biashara zao, onekana juu ya ndoa zao katika jina la Yesu. Bwana, ninatangaza suluhisho. Si uliweza kusuluhisha hata mzee ambaye alikuwa anaombaomba? Bwana alikuwa amepotea macho. Jehova, ikiwa kuna kesi kama hiyo ulitatua. Kesi hizi Bwana kweli zitakushinda kutatua. Ninaomba uweze kutatua kesi za watu hawa, uweze kutatua kila shida ambayo wanapitia katika jina la Yesu. Ninatangaza neema jipya Baba yangu, na ninatangaza nguvu mpya katika jina la Yesu. Kuna watu Bwana watagusa moyo wako katika maabudu, katika kukutafuta, kama vile huyu mama alikushika.
Moyo wako. Asante kwa maana Bwana umesikia kilio cha watu hawa. Asante Bwana kwa maana umeleta suluhisho katika jina la Yesu. Ninawabariki siku ya leo nikinena baraka juu ya maisha yao, nikinena kibali. Waingie wiki ambayo ni ya baraka. Hii wiki yote neema yako iwe juu yao, kibali chako kiwe juu yao. Monday iwe ya baraka kwao, Tuesday ilete baraka Bwana, Wednesday baraka, Thursday baraka Bwana, Friday baraka, Saturday baraka na hata Sunday baraka. Ninabariki kila sekunde ya wiki hii, kila dakika na kila lisali. Wacha Bwana zikaweze kubarikiwa nawe katika jina la Yesu Kristo. Na hii ni wiki ambayo watu wako wanaingia, waliokuwa wamepitia kipindi cha aibu, aibu imefika mwisho, mateso imefika mwisho, kufinyiliwa kumefika mwisho, kama vile Bwana ilifika mwisho ya huyo mama aliyetokwa na damu. Mwisho wa mambo yote watu hawa wanaipitia, Bwana ninatangaza imefika mwisho. Asante kwa maana suluhisho jipya limepatikana katika maisha yao. Kwa jina la Yesu aliye Mungu na Muumba wetu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Shalom.